Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Twende kwenye somo letu sasa, kanuni 12 za kujenga madhabahu. Leo nataka nikufundishe jinsi ya kuweka mpaka ama kujitenga na madhabahu za ukoo, kabila, familia ama taifa. Wewe uliyeamini Yesu unawezaje kujitenga na hizo madhabahu? Andiko letu la utangulizi linatoka Kutoka sura ya 8 mstari wa 21 mpaka mstari wa 23. Anasema, nami siku hiyo nitatenga nchi ya Gosheni watu wangu wanayokaa, ili hao mainzi wasiwe uko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana kati ya dunia. Nami nitatia mpaka. Kwa lugha nyingine, ataweka zuio kati ya watu wangu na watu wako. Ishara hiyo italetwa kesho. Kwa muhtasari, mahali hapa, kwa wale ambao tumefuatilia somo letu, nimeeleza ziko madhabahu za aina mbili. Madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Madhabahu ya pili ni madhabahu ya kishetani.
Ukienda Kumbukumbu la Torati sura ya 6, Bwana aliwaagiza wana wa Israeli wanapoingia katika nchi ya ahadi watakuta madhabahu 7 zinazotokana na makabila 7. Twende Kumbukumbu la Torati mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendeayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi yatoke mbele yako, Muhiti, Mgirigashi, Muamori, Mkanani, Mperizi, Muhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo waondoe kabisa. Usifanye agano nao, wala kuwahurumia, wala usioane nao, wala binti yako usimpe mwanamme, wala usimtwalie mwanamme binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanamme asinifate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atawaangamiza upesi. Lakini watendeni hivi: zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Kwa maana wewe u taifa katika takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote walioko juu ya uso wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mahali hapa tunaona maagizo. Bwana anawaambia mnakwenda kumiliki, na wewe na mimi Bwana ametuumba ili tumiliki na kutawala. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 12, Biblia inasema wastahili mwanakondoo aliyechinjwa, ukamnunulia watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, ukawafanya kuwa mataifa, ukawafanya kuwa taifa, ukawafanya kuwa falme, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa yoyote mtu aliyemwamini Yesu anapaswa kumiliki, sio kumilikiwa. Kwa wokovu wetu unakupa nafasi ya kumiliki. Sasa hauwezi kumiliki nchi, hauwezi kumiliki uchumi, hauwezi kumiliki maeneo kama hautashughulikia madhabahu zilizoko eneo hilo unalotaka kumiliki. Nimesema, narudia, hauwezi kumiliki kwa sababu umeokoka tu. Bwana anawaambia hawa, nimeshawapa nchi ya ahadi. Wanatoka wanakwenda Kanani, nchi ijayo maziwa na asali. Lakini Bwana anawaambia mtakapoingia katika nchi ile, jambo la kwanza mtakutana na madhabahu za wenyeji. Kwa wewe uliyetoka ulikotoka, ulipokuja ndani ya mji huu kuna madhabahu za wenyeji. Ukienda Mbeya kuna madhabahu za wenyeji. Ukienda Kagera kuna madhabahu za wenyeji. Ukienda Mwanza kuna madhabahu za wenyeji. Kila eneo nitakalokwenda, jambo la kwanza lazima nishughulikie madhabahu za wenyeji. Kwa wewe ukitoka hapa ukasema nakwenda Morogoro bila kujua wenyeji wa Morogoro ni watu gani, unachemka. Ndio maana kwenye kitabu hiki cha Kanuni 12 za kujenga madhabahu nimekuandikia wenyeji wa nchi hii ni makabila 125. Nimekutaja moja baada ya jingine. Kwa unapochukua kitabu hiki ukasoma ndani mwake nimekutajia wenyeji. Kwa unaposema Tanzania ina wenyeji wake. Kwa unapotoka hapa ukaenda Morogoro, unapotoka hapa ukaenda Mwanza, unapotoka ulikotoka ukaenda Dar es Salaam, ukaenda Dodoma, kuna wenyeji. Kwa Bwana hakuambia hamwendi, aliwaambia mnaenda, lakini mnakokwenda kuna wenyeji. Ulikozaliwa kuna wenyeji, ulikooa kuna wenyeji, unapoenda kufanya kazi kuna wenyeji. Wenyeji wana mambo yao ya kienyeji. Kwa anawaambia hawa, mnakwenda Kanani, kuna Mhiti, kuna Mhivi, kuna Mgirigashi, kuna Myebusi, kuna Mperizi, kuna Mwamori, makabila 7, mataifa 7, wafalme 7, madhabahu 7 zenye kutumikia miungu yao. Kwa kama mtu wa Mungu hautasimama katika somo hili ukalielewa. Kwa hawa akawaambia mnakwenda katika nchi ya ahadi, nchi ijayo maziwa na asali. Asali ipo, lakini hili ule asali lazima kwanza Upige madhabahu iachie asali. Halo. Maziwa na asali viko chini ya madhabahu. Kwa wewe unayetafuta mema, unayetafuta baraka, unayetafuta heshima, heshima haipatikani nje ya madhabahu, heshima inapatikana kwenye madhabahu. Lazima uisemeshe madhabahu inayokuzuilia, iliyosimama mbele yako, kuhakikisha kwamba wewe upenyi ipate kuachia kwanza. Kwa hawa anawaambia Mungu very fair, wazi wazi. Anasema mnakwenda Kanaani, kuna makabila 7, kuna mataifa 7, kuna wafalme 7, kuna madhabahu 7. Kwa Bwana akawapa majukumu. Anasema mtakapoingia, jambo la kwanza zing'oeni hizo madhabahu. Kwa na wewe ukienda mahali popote, jambo la kwanza lazima ung'oe madhabahu ya wenyeji. Wenyeji wanatambulikana kwa makabila yao. Kwa lazima uelewe hapa kuna madhabahu ya Mhiti, ya Mhivi, ya Mgirigashi, ya Mperizi, uing'oe. Mathayo 15:13. Kila pando asilolipanda, kila madhabahu asiyoijenga Mungu, kila panda asipojenga asilolipanda, Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Mathayo 15:13. Kwa lugha nyingine, kama Mathayo 15:13, Bwana anatambua kuna mapando, kuna madhabahu ambazo sio za kwake. Wajibu wako sio kuzipaka mafuta, wajibu wako ni kuzing'oa katika ulimwengu wa roho. Kama unanielewa sema amina kwanza yenye nguvu. Lazima uzing'oe. Lakini tuna watu ambao hawasimami katika zamu zao, wameacha hizo madhabahu zinatamba. Yeremia 1:10, Bwana anasema angalia, nimekuweka wewe, mama, dada, kaka, kila mmoja ulioko hapa umewekwa na Mungu. Angalia, nimekuweka wewe, kazi yako ni kung'oa madhabahu. Yeremia 1:10 ndivyo anavyosema. Kwa leo tunaweza kuwa na watu ambao hawang'oi madhabahu ila wanazimbia madhabahu. Bwana anasema angalia, maana yake ni tahadhari. Angalia, watch. Tahadhari hiyo, usije ukajidanganya kwamba kwa sababu umeokolewa, Yesu kafa msalabani, hakuna madhabahu. Msalaba ni nguvu ya Mungu ya kusaidia ubomoe madhabahu zinazosimama kinyume. Kama unanielewa sema amina. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza 18, neno msalaba kwa wanaopotea ni upuzi mtupu, sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Ya nini? Ya kung'oa madhabahu. Kwa Bwana anasema angalia, nimekuweka wewe. Kwa baba, mama, ndani ya taifa hili shughulikia madhabahu. Lazima madhabahu zing'olewe. Wewe ni mwenyeji wa wapi? Kutokana na ulikozaliwa kuna madhabahu za wenyeji. Mojawapo ni kabila lako, mojawapo ni ukoo wako, mojawapo ni familia yako, mojawapo ni watu wa kwenu mwenyewe. Kwa kama madhabahu hutazing'oa, zitakung'oa wewe. Kama madhabahu hutaing'oa, hutaibomoa, itakubomoa wewe. Kwa jambo la kwanza, lazima madhabahu zibomoe. Lakini madhabahu za wenyeji, umekuja Dar es Salaam, wenyeji wa hapa ni Wazaramo, wenyeji wa hapa ni watu wa pwani. Unatafuta makabila yao unayajua, unaanza kushughulika na madhabahu. Ardhi hii ni ya kwao, sio ya kwetu sisi wakuja. Yeremia 22 mstari wa 29 hadi wa 30. Jambo la pili, isemeshe. Ukisha ng'oa madhabahu, jambo la pili, isemeshe nchi ya wenyeji. Yeremia 22 mstari wa 29 na 30. Lazima ukisha ng'oa madhabahu, pale ulipong'oa pasemeshe kwamba leo nimeng'oa madhabahu ya Mhiti, ya Mhivi, ya Mgirigashi. Leo naiweka madhabahu ya Mungu aliye hai kwa jina la Yesu. Unaweka madhabahu, semesha, haukai angani. Bwana anasema mkisha bomoa hizo madhabahu zao, nijengeeni mimi madhabahu yangu. Kwa Yeremia 22 mstari wa 29 hadi wa 30 anasema, e nchi, e nchi, e nchi, lisikie neno la Bwana. Kwa anayesema neno kwenye nchi ni yule mwenye neno. Kaeni ndani mwangu na mimi ndani mwenu. Umeokoka, Mungu amekupa neno. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5 anasema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Pasipo huyo neno hakuna kilichofanyika. Kwa kama unataka kufanya biashara Dar es Salaam, peleka neno da.
Kama unataka kufanya biashara Morogoro, peleka neno Morogoro. Kama unataka kufanya biashara Zanzibar, peleka neno Zanzibar. Kama unataka kufanya kazi zako za maendeleo Mwanza, peleka neno Mwanza. Usiende wewe bila neno. Pasipo neno hakuna kilichofanyika. Kwa hili wewe ufanye kitu kwenye nchi, lazima kwanza ubomoe madhabahu, la pili uisemeshe nchi, unaisemesha neno. Kwa anasema nchi, lisikieni neno la Mungu. Kwa ukienda kwenye nchi inaweza ikawa na neno la chifu, inaweza ikawa na neno la mganga, inaweza ikawa na neno la wachawi, inaweza ikawa na neno la mizimu. Wewe peleka neno la Mungu against neno la mizimu. Kwa kama wanasema hapa hawatalima, hapa hapatapandwa, hapa hapatajengwa, wewe unapeleka neno. Bwana alisema Kumbukumbu la Torati 8, nitajenga nyumba nzuri nami nitakaa. Wewe ardhi na kusemesha kwa jina la Yesu. Nasema amina. Kwa jina la Yesu nitakujenga wewe nchi. Lakini wewe unafika pale unachimba msingi, watakuchimba. Nchi, lisikie neno la Bwana. Kwa unaposema nchi, maana yake unaongelea ardhi yenye mipaka halali kikabila, kiukoo, kifamilia. Kila kabila lina ardhi yao, kila ukoo una ardhi yao, kila familia ina ardhi yao, wanaimiliki kimadhabahu tokea kwenye misingi ya wenyeji. Kwa kila mtu hapa ana kwenu. Kama una kwenu, maana yake unafahamu ninachokisema. Bwana asifiwe. Kilichokuleta hapa unakijua, na kitakachokutoa hapa lazima ukijue. Kwa Bwana akitoa oda hapa, Mheshimiwa Rais akasema kila mtu arudi kwao akahesabiwe, kila mtu ana mahali pa kwenda. Unaambiwa kajiandikishe hapo, tunakupa nauli urudi kwenu kuhesabiwa. Wa Kagera tunaenda Kagera, wa Kigoma mnaenda Kigoma, wa Mwanza mnaenda Mwanza. Tena sio Mwanza mjini, wengine mnaenda mpaka Sungamile kule. Kuna wengine mtafika watawashangaa. Na huyu ni wa kwetu, kazaliwa wapi? Da, mbona hamjawahi kumleta? Ardhi inakukataa. Kuna wengine mkifika mnakuta na protocol, lazima wakupokee. Hujawahi kwenda wewe, wanakupokea kimfumo. Pigwa chare za kutosha ndo unaingia ndani ya nyumba yao. Nesi anza vizuri, utamezwa na nyoka. Tunaelewana wapendwa, eh? Mambo ya kawaida ili tuelewane. Kwa tunapokuwa tumeokolewa tuna wajibu. Kwa ukisoma kwenye Biblia ukurasa wa 27 nimetaja kwamba watu wa Mungu hawa, watumishi wa Mungu, wakina Ibrahimu, wakina Isaka, wakina Yakobo, walipokuwa wanakwenda eneo lolote wakipiga madhabahu za watu, wanajenga madhabahu. Kwa madhabahu ya kwanza unaweza ukaiona kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza. Biblia inasema Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ndimu Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Akajenga madhabahu mahali pale, akaita Jehova Elishadai. Elishadai maana yake ni madhabahu ya Mungu Mwenyezi. Akaenda eneo lingine wakajenga madhabahu ya Jehova Herinu, Bwana Mungu wetu. Utaisoma katika Zaburi ya 99 ule mstari wa 5 hadi wa 9, anasema mtukuzeni Bwana Mungu wetu. Wapi? Kwenye madhabahu yake. Kwa unapojenga madhabahu unaipa jina kutokana na tukio lililopo. Ukienda Samueli wa kwanza ile sura ya 7 utaona kuanzia mstari wa 10, wakati wana wa Israeli walipokuwa wanapigana na Wafilisti, watu wakamfuata Nabii Samueli wakamwambia, mtumishi wa Mungu, usiache kumlilia Mungu kwa ajili yetu. Biblia inasema Samueli akachukua sadaka, mwana kondoo mchanga, akamtoa mbele za Bwana. Akajenga madhabahu mahali pale kabla ya vita, akaita madhabahu ya Jehova Ebeneza, Mungu wa msaada. Kwa Biblia inasema akasimamisha jiwe kati ya Mispa na Sheni, akaweka madhabahu. Kwa madhabahu lazima iwe na neno na lazima iwe na sadaka. Jambo la tatu kwenye madhabahu, weka sadaka. La kwanza nimesema bomoa, la pili nimesema semesha, la tatu unaweka sadaka. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 32, Gideoni anaambiwa na Mungu aende akabomoe madhabahu ya baba yake mzazi Yoashi aliyoisimamisha. Biblia inasema mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya wana wa Israeli.
Watu hawa walipolima, watu hawa walipofuga, hawakupata matunda kwenye kilimo chao, hawakupata matunda kwenye ufugaji wao, kwa sababu kuna madhabahu ilikuwa inachukua kila kitu chao. Walilima wakavuna Wamidiani. Unaweza ukasoma ukamsomea mwingine, unaweza ukafuga ukamfugia mwingine, unaweza ukafanya biashara ukamfanyia mtu mwingine. Ni uchawi ule, ni sayansi. Bwana akamkuta Gideon anakugumia analia, akamwambia Gideon, Bwana yu pamoja nawe e shujaa. Gideon akasema, acha masiara we malaika, kama Mungu angekuwa upande wetu mabaya haya yangetupata. Yako wapi matendo makuu ya Mungu waliotusimulia baba zetu? Kwa Bwana akamwambia Gideoni, inuka. Na wewe leo nakwambia inuka. Gideoni anakataa kuinuka kwa sababu akasema mimi ni mdogo, la pili mimi ni maskini. Bwana anamwambia Gideoni, nenda kwa nguvu ninazokupa sasa. Gideoni alipoinuka, jambo la kwanza mkisoma mahali pale, akamjengea Mungu madhabahu, akaiita Jehova Shalom. Jehova Shalom, Bwana ni amani yangu, Bwana ni amani yangu. Sasa nina amani moyoni. Gideoni alikuwa na wasiwasi, anamuuliza yako wapi matendo makuu? Maana yake Mungu hayupo. Bwana akajitokeza. Gideoni alipokuwa na amani akasema, sasa huyu niliyekutana naye leo anaitwa Jehova Shalom. Shalom, Bwana ni amani. Baada ya kujenga ile madhabahu kwenye nchi, Bwana akamwambia Gideoni, mimi na wewe tumeshapatana, na kutuma nenda kabomoe, na kutuma nenda kaweke mpaka, na kutuma nenda kaoe. Bwana asifiwe. Bwana akamwambia Gideoni, chukua ng'ombe. Naomba nikusomee hapa Waamuzi sura ya 6, fungua mstari wa 24. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu, akaita jina lake Yehova Shalom, akaita jina lake uko katika Ofra wa Mwabiezeri. Mstari wa 25. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia Gideoni, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate kate na Ashera iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa na kuni za ile Ashera uliyoikata. Bwana asifiwe. Mahali hapa unaona sadaka za aina mbili. Sadaka ya kwanza ni sadaka ya kubomoa madhabahu. Aliambiwa umtwae ng'ombe uende ukabomoe. Maana yake kubomoa madhabahu ni ibada na kujenga madhabahu ni ibada. Kwa akaenda na ng'ombe akabomoa. Alipomaliza kubomoa, Mungu akamwambia toa zile takataka, choma moto, alafu pale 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 Dar es Salaam, pale pale Morogoro, pale pale ulipobomoa nijengee madhabahu. Kwa akajenga madhabahu pale pale alipobomoa, akaweka madhabahu, akaweka sadaka ya pili, ng'ombe wa pili. Kwa unapobomoa madhabahu lazima ujenge madhabahu. Hauwezi kujenga madhabahu bila kubomoa madhabahu. Ukijenga madhabahu bila kubomoa madhabahu, madhabahu yako haitafanya kazi, kwa sababu Mungu hagawani utukufu na miungu. Kwa lazima madhabahu za miungu zitoke. Huwezi ukamuomba Mungu huku una bonge la ilizi kiunoni. Lazima uivue ilizi, tuichome moto, ndipo Mungu mlinzi anaanza kukulinda rasmi. Matendo ya Mitume 19:19. Watu waliotumia ndumba, vitu vya uganga, wakavileta vikachomwa moto. Hata kuna Wakristo wanaochanganya, anakwenda kusali huko ana bonge la bima ya afya, ilizi kavaa nyingine mkononi, nyingine kwenye kwapa, nyingine kwenye kiuno, ili mradi tu. Alafu nakuta naye yumo, Baba nilinde. Mungu hawezi kulinda. Kwa madhabahu lazima ibomolewe. Kwa hiyo hapa tunaona sadaka za aina mbili. Nenda msalabani, Mathayo 26 kuanzia mstari wa 26, Yesu anasema hii ni damu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa damu ya Yesu ni sadaka Inayotakasa kwanza, inaondoa dhambi. Tukubaliane mpaka hapo. Hii ni damu imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya ondoleo la nini? La dhambi. Kwa hauwezi kwenda msalabani kupokea vilivyoko msalabani bila kuanza kubomoa madhabahu ya dhambi. Zaburi 103 mstari wa 3 hadi wa 5. Jambo la kwanza, akusamee maovu yako yote. Tunaanza kushughulika na maovu, tuanze kushughulika na baraka. Kwa damu ya Yesu, jambo la kwanza ni sadaka inayoondoa dhambi. Damu yake ni sadaka inayotakasa, inakupa uhalali, uhalali, uhalali wa kuwa mwana wa Mungu. Yohana 1:12. Kwa utafanya makosa makubwa sana kwenda msalabani kudai uponyaji kabla hujatubu dhambi zako. Makosa makubwa sana, ni jinai. Sasa nakula bila kunawa. Jambo la kwanza, akusamee maovu yako yote. Maana yake tunaanza na toba. Ukisha samehewa kwenye msalaba, anasema atakuponya magonjwa yako yote. Haanzi kuponya, anaanza kusamehe. Tatu, anasema atakomboa uhai wako na kaburi. Maana yako ulikuwa wakufa haufi, uhai wako unafichwa ndani ya Yesu. Faida ya msalaba. Kwa hiyo sadaka ya Yesu ni 2 in 1. Jambo la kwanza, inakutakasa, inakusafisha, inakuondolea hatia. Unaanza kusema sasa, Bwana ni Jehova Shalom kwangu, Bwana ni amani yangu. Baada ya hiyo damu sasa kumwagika kama sadaka ya kukusaidia wewe. Jambo la pili, Kalvari, tunapata mamlaka ya kumiliki na kutawala juu ya nchi. Umesamehewa. Baada ya kusamehewa unapewa miliki. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14. Biblia inasema amelaaniwa. Kristo amefanywa laana kwa ajili yetu. Maana yake alifanywa dhambi, alibebeshwa dhambi zetu. Kwa wakati Yesu yuko msalabani pale, alikuwa amebeba dhambi za ulimwengu. Damu yake ilipokwisha kumwagika, dhambi zikaondolewa. Baada ya dhambi kuondolewa, sasa hawa walioondolewa dhambi, akawaambia wanangu, mlikuwa mmelaaniwa, sasa mmebarikiwa. Kwa amesema Kristo ametuondolea laana. Hii baraka ya Ibrahimu, baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa. Yeye alifanywa maskini ili sisi tuwe matajiri. Kwa sadaka ya Yesu kwanza inatuondolea hatia, lakini sadaka ya Yesu ya pili inatujengea madhabahu ya kumiliki. Ndio maana pazia la hekalu lilipasuka ili wale waabuduo halisi waabudu katika madhabahu ya Yesu Kristo, inaitwa Golgotha. Kwa leo tunaposimama kwenye sadaka ya Yesu Kristo, ina mambo hayo mawili makubwa. La kwanza inatuondolea hatia, lakini la pili inatupatanisha na Mungu, tuwe wana wa Mungu, watu tunaomiliki tukiwa hapa duniani. Kwa kama wewe haumiliki, jiulize kwa nini. Kama wewe hakuna unachomiliki, swali la kwanza sio kumshukuru Mungu, jiulize why. Kwa nini mimi? Ndipo unapokuja kujifunza inawezekana. Ulipoenda kutafuta Dar es Salaam, hukumshughulikia Mungu wa Dar, hukumnyang'anya fedha. Kasome kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 29 na kuendelea. Bwana alipokwisha kuipiga miungu ya Misri, anaipiga ndani ya sadaka ya Pasaka. Ndani ya sadaka ya Pasaka kulikuwepo mambo mawili kama sadaka ya Yesu mwenyewe. Jambo la kwanza, sadaka ya Pasaka ilikuwa inalipa hatia ya wana wa Israeli kujiuza utumwani. Tunaelewana? Ukisoma Mwanzo 37, wana wa Israeli walijiuza. Waliuza maisha yao ya kiroho, wakauza na maisha yao ya kiuchumi. Kwa Bwana anapoambia Pasaka, ndani ya Pasaka kuna mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, sadaka ya Pasaka ilikuwa inawaondolea hatia wale wazaliwa wa kwanza. Bwana anamwambia Musa, nenda kamwambie Farao, Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza. Kwa Bwana mahali pale alikuwa haokoi watu, alikuwa anaokoa mtu anaitwa mzaliwa wa kwanza. Muache Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza. Kwa wazaliwa wa kwanza wakakombolewa ndani ya sadaka ya Pasaka. Wakati Wao wanaokolewa, mzaliwa wa kwanza wa Misri anakufa, aliyekaa kwenye kiti. Angalia usiku huo, Kutoka 12:29, Farao akanyanyuka na wazee wakaenda wakawaambia kina Musa, ondokeni. Kwa hapa tunaona Farao alipotoka, jambo la kwanza alimwambia Musa ondokeni, maana akaruhusu watu kutoka utumwani. Jambo la pili akasema chukueni na ng'ombe, chukueni na mali, chukueni na fedha, chukueni na dhahabu. Maana yake walitoka Misri wakiwa na miliki mikononi mwao. Unapookoka Mungu anakupa na nguvu ya kumiliki. Kama haumiliki, jiulize kwa nini. Kama haumiliki, kosa sio la Mungu, ni la kwako. Unaweza ukakaa unapiga makelele, unalalamika tu kama Gideoni. Baba yake kajenga madhabahu, Gideoni hajaibomoa, halafu anadai mvua inyeshe. Ilinyesha kutokea wapi? Kwa Bwana anataka tuzibomoe madhabahu, tujitenge na madhabahu zinazoshikilia maisha yetu. Sasa unaenda kwenye nchi yako, unaenda kwenye familia yako, unaangalia ni madhabahu gani inayowatesa. Ukishajua una mahali pa kusimama, ukajenga hoja ya kimaombi, ukatoa sadaka zenye sababu. Lakini bahati mbaya Mkristo hafundishwi namna ya kumtumia huyu Yesu. Wengi wetu tunadanganywa. Unaweza ukakaa tangu asubuhi mpaka jioni na nitegemea mimi nikuombee. Good but wrong. Gideoni anaambiwa nenda katika nchi yako, nenda kwa baba yako, nenda kwenye familia yenu, shughulikia madhabahu zinazowatesa. Watu wengi wanateswa na mambo ya familia. Biblia inasema watu wao wakaenda. Wakaenda wapi? Kwa nimesema mambo matatu. Jambo la kwanza, bomoa madhabahu. Jambo la pili, madhabahu ilipokuwa imejengwa pale pale pasemeshe. Unataka kufanya biashara Kariakoo, usiende Kariakoo kaanza biashara kwa sababu umekodi frame. Anza na ibada. Anza kubomoa madhabahu katika ulimwengu wa roho. Kariakoo ni lango, Ilala ni lango, Temeke ni lango, Kinondoni ni lango, kila wilaya ni lango, kila mkoa ni lango. Semesha kwanza, shughulikia madhabahu za wenyeji. Kila mtu anayekuja Dar es Salaam anakuja na madhabahu yake. Mchungaji vipi? Twende tukaangalie. Twende kitabu cha Mwanzo, muangalie Raheli mke wa Yakobo alipokuwa anatoka nyumbani kwao, alikuja na madhabahu. Ameolewa kaja na madhabahu. Mwanzo 31 mstari wa 25. Labani akamfikia Yakobo, na Yakobo alikuwa amepiga hema zake katika mlima, na Labani na ndugu zake wakapiga hema zao katika mlima wa Gileadi. Labani akamwambia Yakobo, umefanya nini? Umeniadaa ukachukua binti zangu kama mateka waliotwaliwa kwa upanga. Mbona umekimbia kwa siri ukaniadaa? Wala ukiniambia nipate kuagana nawe uende zako kwa furaha na nyimbo na ngoma na kinubi. Wala ukuniacha ni wabusu wanangu na binti zangu, basi umetenda upumbavu. Ninao uwezo mkononi mwangu wa kufanyia madhara, lakini Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia akisema, ujiazari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako. Mbona basi umeiba miungu yangu? Si kama umeuona huu mstari wa 30. Mbona basi umeiba miungu yangu? Yakobo akajibu akamwambia Labani, kwa sababu naliogopa nikasema usije ukaninyang'anya binti zako kwa nguvu. Awaye yeyote utakayemuona kuwa anayo miungu yako, yeye asiishi mbele ya ndugu zetu. Ukitambua kilicho chako kwangu ukakichukue. Maana Yakobo akujua kwamba Raheli ameiba. Labani akaingia katika hema ya Yakobo na hema ya Lea na hema na vijakazi wawili, wala kuona. Akatoka katika hema ya Lea akaingia katika hema ya Raheli. Basi Raheli alikuwa amevitwaa vile vinyago, ameviweka katika matandiko ya ngamia na kuvikalia. Labani akapapasa hema yote wala kuviona. Naye Lea akamwambia babaye, bwana wangu asinikasirikie kwa sababu siwezi kuinuka mbele yako, maana nimeshikwa na mambo ya kike. Akatafuta wala kuviona vile vinyago. Bwana asifiwe. Yakobo kaokoka, mke wake Raheli hajaokoka. Kwa mama akaelewa, huko niendako kwa Waisraeli nitaishije bila Mungu wa kilimo? Nitaishije bila Mungu wa uzazi? Nitaishije bila Mungu mlinzi? Kwa miaka yote ambayo wamezaliwa kwa baba yao walikuwa wanaabudu mizimu, wana vinyago vya ulinzi, wana vinyago vya mvua, wana vinyago vya uzazi, wana vinyago vya kila aina. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa Raheli akaona huko nako kwenda Sipajui. Mimi nimeolewa. Halo. Ni sawasawa na binti anaolewa kabila lingine, ukoo mwingine. Wazazi kama wana mambo mambo, lazima wakufanyie mambo kimchakato. Kwa Raheli akabeba madhabahu akaficha. Mme wake hana habari. Mme wake hana habari. Baba anamwambia, mwanangu umeondoka. Mbona umeiba na umechukua wanangu, umechukua mpaka na Mungu. Kwa Yakobo anamwabudu Mungu aliye hai. Labani anamwabudu Mungu kinyago. Kwa Labani hakufuata ng'ombe kwa Yakobo. Hakufuata watoto wake kwa Yakobo, alifuata Mungu kaibiwa. Inawezekana hata wewe unamwabudu Mungu anayeibiwa. Irizi inaweza kuibiwa. Kinyago chako kinaweza kuibiwa. Hayo mafuta yanaweza kumwagika. Chumvi inaweza ikapikiwa chakula, watu hawajui kama ni ya upako. Tulikuwa na mtu mmoja pale kijijini miaka ya nyuma kwetu. Alikuwa ni mwizi, mwizi, mwizi. Lakini akikamatwa, hata mngemkata panga, jamaa hafi. Kumbe alikuwa na irizi. Siku moja akawa yuko kwenye kilabu cha pombe, anasema Mungu wangu amepotea, sasa nitakufa. Kwa akawa anasema atakufa. Kwa akaondoka akaenda kufanya tukio kule, wakamkamata. Walipomkamata, panga la kwanza wanakata likaingia, la pili likaingia, la tatu likaingia. Tulienda kubeba mishikaki kuja kuzika. Kwa nini? Mungu kafa. Kwa Raheli ameolewa, kaenda na Mungu. Unaweza wewe ukaolewa kwenye familia ambaye ina Mungu, kanakaa kwenye kitanda. Unaweza ukaoa mtu mwenye ka Mungu. Wajibu wako lazima ujue katika Kristo Yesu. Tukio lingine, miaka ya 80, kanisa letu lilibomolewa. Kaingia mwizi kanisani, kabomoa kijijini. Tunaamka asubuhi, milango iko wazi. Kwenda kwenye kona ambako mama wa Mungu alikuwa anakaa pale, kaibiwa mama wa Mungu. Yule jamaa alidanganywa kwamba ndani ya mama wa Mungu mle kuna fedha, kuna dhahabu. Tunaingia asubuhi bila bila, sala ziendi. Muombezi wetu kaibiwa. Mafadha wale wazungu wakina Fadha Bore, wakina Fadha nani, Anthony Kotembach wakaja. Zikapigwa sala za kila aina la kuanza kutrace. Ndio tukaja kumkuta kwenye poli la Burigi kule Chato kule Burigi. Yule jamaa aliambiwa kwamba yule mama wa Mungu ndani kuna dhahabu zinatakiwa Rwanda. Kwa hiyo katoka kwetu Muleba, kaingia Chato kule kwa kina Magufuli Burigi, poli la Burigi. Anafika kule watu wakamwambia huo udongo. Naye akashikwa na hasira akamrusha mama wa Mungu kwenye msitu. Kwa baadaye taarifa zilikuwa zimeenda, wale wazungu wakaenda kumrudisha mama wa Mungu. Basi wakachukua nyundo, wakamkarabati, wakatengeneza shingo ikarudi vizuri. Mama mwenye huruma, muombezi wetu. Siku ile anarudishwa, ilikuwa ni sherehe kubwa haijawahi kutokea. Sijasahau. Lakini leo nataka nikufundishe, kuna Mungu ambaye hawezi kuibiwa. Yeye anakaa ndani ya moyo wa mtu, naye si mwingine ni Yesu Kristo, muombezi wetu, Mungu mwenye huruma. Huyo ukiwa naye, Yohana 15:1-6 anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Uhitaji mafuta, uhitaji kitambaa, uhitaji chumvi, uhitaji picha ya mhubiri kukulinda. Yeye peke yake ni jiwe kuu la pembeni walilokataa wahashi. Yeye peke yake, ukiwa naye hakuna kinyago chochote kitakutesa, wala hutahitaji kinyago. Yesu ni mlinzi, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni mponyaji. Atayaponya maisha yako na kuyafanya kuwa baraka. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Jioni ya leo jifunze. Raheli hakuwa mjinga, alijua hana sara ya aina yoyote, lazima atembee na kitu cha kumsaidia. Walipofika katika nchi ya Kanaani, Mungu alimwambia Yakobo pale Betheli, waambie watu wa nyumbani mwako, kabla mjapanda kujenga madhabahu, muiondoe miungu migeni iliyo katikati yako. Yakobo ikabidi atoke madhabahuni, akarudi akafanya msako, ndipo anakuta kwenye nyumba hema ya Raheli kuna bonge la sanamu. Akalibeba akalipeleka madhabahuni, likatekezwa kwa moto. Ndipo akajenga madhabahu ya Betheli, Eri Betheli, nyumba ya Mungu haichangamani na miungu na sanamu za kila aina. Kwa kama unataka kujitenga na mizimu, jambo la nne, jiungamanishe na Mungu katika roho Na kweli. Unajiungamanisha na Mungu kwamba sasa mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Mimi na wanangu tutamtumikia Mungu. Mimi na familia yangu tutamtumikia Mungu. Mimi na watoto wangu tutamtumikia Mungu. Ayubu 1:5 unajiungamanisha. Kwa usijenge madhabahu ukaacha kupeleka watoto wako madhabahuni. Usijenge madhabahu ukaacha kupeleka biashara yako madhabahuni. Usijenge madhabahu ukaacha kupeleka huduma yako madhabahuni. Lazima madhabahu tuiendee tukishaijenga. Akamwambia kaite watu wa nyumbani mwako waje. Ayubu 1:5 alipeleka uzao wake madhabahuni. Kwa hiyo kama unataka kuzibomoa madhabahu, hizo ndizo kanuni kwanza 4 zitakazokusaidia. Unapoomba sasa, umeshajenga madhabahu, unamwambia Mungu, leo najitenga, naweka mpaka kati yangu mimi na madhabahu ya nchi, madhabahu ya familia, madhabahu ya ukoo, mimi najitenga. Kwa unapoongelea madhabahu, madhabahu zina mizimu, madhabahu zina majini, madhabahu zina laana. Unajitenga na hivyo vifungo kwa damu ya Yesu. Kuna watu wameajiriwa. Aliyekuajiri si lazima awe anasali na wewe. Unaweza ukaajiriwa na mtu kama Labani, mfuga majini tu. Unaweza kuajiriwa na mtu ambaye anaabudu miungu mingine. Unakwenda kwenye kampuni, unakuta kabisa unapoingia unakuta kuna mungu wao kaganda pale. Wewe unampita, unaenda kwenye mashine. Wao wanapika pale, wanainama, wanaweka mpaka na keki. Ufanyeje ili madhabahu ile ambayo unafanya kazi kwenye kiwanda, kwenye kampuni, kwenye taasisi fulani, lakini wale wenye taasisi hiyo hawamjui Mungu wako, ufanyeje? Tunajifunza kwa Yakobo. Yakobo aliisemesha miungu ya Labani, akaiambia kuanzia leo hawa ng'ombe wa Labani watazaa wenye milia milia na wenye maraka maraka. Watazaa kwa nguvu za mizimu, watazaa kwa nguvu za Bwana. Kwa akaenda akafanya agano na Labani, akamwambia mzee, wakizaliwa wenye madoadoa, wakizaliwa wenye milia milia ni wa kwangu. Maana yake ni nini? Wewe unapopata mshahara kutoka kwa Labani, mshahara wa kwanza unautoa wote limbuko. Kama unataka kumteka Labani, mshahara wa kwanza wote unautoa limbuko. Ezekieli 44:30. Mshahara wa kwanza unautoa limbuko. Unautoa limbuko. Ezekieli 44:30. Na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu kitakuwa cha makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi ili kukalisha. Unaichukua baraka kutoka kwa Labani unaiweka kwa Yakobo kwa njia ya sadaka inaitwa limbuko. Wengi hamjui maana hiyo sadaka. Huwezi kuiteka miungu ukainyang'anya mali bila nawe kuichomekea laini. Kwa wao watakupa mshahara ili ule. Kwa hiyo mshahara wa kwanza kwao wanakupa malimbuko. Ukiara wafa. Kumbuka hii ni vita ya madhabahu na madhabahu, sio vita yako na madhabahu. Wewe una Mungu na wao wana Mungu. Zaburi 27:8. Hawa wanataja magari, hawa farasi, hawa magari, hawa farasi, hawa mizimu, hawa majini. Sisi tunalitaja jina la Bwana. Kwa wao wakikuajiri watakupa mshahara. Ukiula umeula wao, umewala wao, umejiungamanisha na wao, umewakubali kwa kula ile sadaka. Sasa wewe hauli, unaibeba nzima nzima, unaipeleka kwa Mungu ambaye ni moto urao. Shida yako wewe unafikiria sadaka unampa mchungaji wako, ndio mistake ulionayo. Kwa madhabahuni hamuoni Mungu, mnamuona mchungaji. Ndio kosa kubwa, ndio kosa kubwa. Kwa hapa hata nisipokuambia habari ya malimbuko, wengine hamwezi kutoa kwa sababu mnafikiria mnawapa watu. Mimi siko huko. Biblia inasema Mungu akambariki Potifa kwa sababu ya Yusufu. Aliyekuwa na hela alikuwa ni nani?
Yusufu. Lakini mshahara wa Yusufu ilikuwa ni chakula basi na vinguo nguo. Kwa Potifa alipotambua Yusuf amebeba kitu, akamfanya kuwa project manager, akampandisha cheo. Alipo Yusufu kuna mafanikio. Kwa kazini unaweza ukawa unapendwa, unaweza ukawa unasikilizwa, ni kwa sababu ya mkono wa Mungu ulio pamoja na wewe. Watu wanajua wakikaa na wewe kila kitu ni gawiza, kila kitu kinaenda vizuri, kila kitu ni salama kwa sababu yako wewe. Mimi nimewahi kufanya kazi na Wahindi. Safe tuliokuwa tunatunza hela, kulikuwa na hirizi ndani toka India. Lakini nilipojua mimi ni nani, sikushughulika na hirizi yao kwenye safe, kwani hela ya kwangu, hela ya kwao. Mimi nilishughulika na cha kwangu. Kwa wakati wao wananichomekea na mimi nawachomekea. Kwa nikafanya kazi nao miaka 5. Mwaka wa 5 mimi naacha kazi. Lakini tayari nimejenga, tayari nina hela, tayari nina gari, tayari nina maisha. Kwa nini? Kwa sababu na mimi walinichomekea na mimi nikawachomekea. Wakati wananufaika kupitia mikono yangu, nami nanufaika kupitia mikono yao. Wao wameweka mtaji, mimi nimeweka Mungu ndani ya biashara yao. Lakini mwingine sasa ndo aende pale akute sasa kwenye kampuni kuna limungu nyoka hivi dragon. Nasema mchungaji kabisa, wale ni mafrimasoni, mimi sifanyi kazi nao. Haya, njoo fanye kazi kanisani kule vumbi. Aro Yesu akapita katikati yao. Katikati yao utapita. Hata kama wanarara na nyoka, wewe rara na Yesu. Wale Wahindi ilipokuwa inafika sikukuu ya Diwali, wanatuletea keki. Wafanyakazi wote lazima mle keki. Mimi nilikuwa nakataa. Nikamwambia I'm a pastor. Na walikuwa wananiita pastor tokea zamani. Kwa hiyo wakanielewa mimi sili keki za Jamatini. Lakini wenzangu wote wale wa Kristo si wa nani wale kula keki mpaka asubuhi. Mimi nakataa. Ah, huyo mrokole bwana, mrokole bwana. Sisi warokole tunaelewa, hatuli ovyo ovyo vile. Kwa usile sadaka zao, lakini mimi nilikuwa naongelea unapokuwa umeajiriwa na watu ambao wana mambo yao, wewe unaweza ukachomoaje utajiri kutoka kwao? Anasema Zaburi 2:8, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa miliki yao. Kwani mataifa wanamcha Mungu? Maana yake Mungu anakupa milango ya mataifa upate kuimiliki, kwa sababu Mungu wako ni Mungu anayetawala na kumiliki juu ya kila kiumbe. Kwa usije ukaogopa kuchukua hela kwenye mifumo ambayo, kwa sababu mfumo wa msalaba utakutana nao wapi? Kwa lazima twende tukafanye kazi pamoja nao. Badala ya kututeka mateka, sisi tunawateka mateka. Point namba 4 nimekueleza, tumia limbuko kama chambo. Unapofungua mwaka mpya, msimu mpya wa biashara, msimu mpya wa kilimo, msimu mpya wa mwaka. Mwaka una miezi 12, hiyo ni misimu 12 ya mapato. Januari yako weka malimbuko madhabahuni. Fungua mwaka kwa malimbuko, kalisha baraka za miezi 12 kwenye nyumba yako kwa kuweka malimbuko Januari. Sasa wengine hamna misimu, mnakwenda kama nani? Kama farasi. Biblia inasema msiwe kama nyumbu, msiwe kama farasi ambao wanakwenda hawana kiongozi. Kwa lazima, mfano mwaka 2024 unakuja, lazima utengeneze akili yako mapema kiimani. Unataka mwaka 2024 Mungu akufanyie nini? Januari unaweka malimbuko, unaweka madhabahu, unausemesha mwaka siku 365, unaiwekea sadaka, unaikamata. Lango la biashara, lango la uchumi, lango la ndoa, sadaka. Anasema mkitoa malimbuko mnakalisha baraka. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Nani ana swali? Niulize swali katika niliyofundisha. Kama unaona kuna utata sehemu fulani unataka ufafanuzi, niulize. Nafanya hivyo kwa makusudi.
Langu ni kuhusu sadaka ya malimbuko. Kwa mfano kama ukiwa umekwisha kuanza kazi na ukala mshahara wa kwanza inakuwaje?
Kwani ukitubu dhambi, ukitenda dhambi utubu? Dada, ukitenda dhambi hautubu? Lengo la mafundisho, fanya masahihisho, anza upya. Restart. Tumeelewana eh? Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuja kuhukumu, amekuja kutufundisha. Nilipokosea, ulipokosea, sahihisha. Ndio maana nimesema kama haujafanikiwa, jiulize kwa nini. Ukishajua kwa nini, si unasahihisha? Kama ulikuwa hujafua nguo, si unafua nguo? Kama ulikuwa hujaoga, si unaoga? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kadada kamoja kalikuwa anataka kuolewa lakini akaogi. Mama Mungu akamuita, akamwambia mwanangu nataka kuolewa eh.
Kaoge na upake mafuta mwanangu, nyosha na hiyo nguo. Anaitwa Ruthu. Kasome sura ya 4. Alimwambia kaoge. Kadada kananuka kikwapa, alafu kanataka kaolewe. Kaambia come on, tulia, nenda kaoge, kapake na mafuta, nyosha na nguo, rikime, alafu utokelezee. Alipotokelezea akaolewa. Piga makofi ya shangwe na vigelegele. Twende. Swali la pili, mpe huyo mheshimiwa hapo.
Asifiwe.
Amen.
Swali langu ninauliza kuhusu kwamba kama kwenye familia kuna mambo ya kimizimu, kwamba bado wanafanya zile mila za jadi, alafu bado wewe umeshaokoka, umeshajitoa, lakini bado yale mambo yanaendelea. Je, itakuwaje hapo?
Haya, swali mimi nimelielewa. Umesema hivi, kama ndugu zako, wewe umeokoka, ndugu zako wao hawajaokoka, wanaendelea kufanya mambo yao ya kimila, kutambika na kadhalika. Swali lako liko wapi hapo? Unasemaje?
Je, mimi niliokoka, je, nitajitoaje? Kwa sababu inawezekana kwamba unajitenga lakini bado kuna vitu.
Nimeshakuelewa, jibu liko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wote hapa ni ukweli usiopingika kwamba wako ambao tumeokoka na wako ambao ndugu zetu hawajaokoka. Jambo la kwanza ambalo inatakiwa mtu wa Mungu ulijue, Ezekieli 22:30 anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao, mtu sio watu, atakayesimama mbele zangu na kulitengeneza boma mahali palipobomoka, lakini nikastaajabu kwa sababu sikuona mtu. Kwa Mungu anapokuita hakuiti kwa sababu baba yake ana madhabahu au mama yake ana madhabahu, bali anakuita wewe ulitimize kusudi la Mungu ndani ya familia. Mimi hapa ni mchungaji. Baba yangu mimi mdogo ni padri kabisa wa kusalisha. Padri ana ya kwake na mchungaji ana ya kwake. Mimi ninaposimama nasimama kama kuhani wa familia, bila kujali kuna padri, bila kujali kuna askofu kwetu. Mimi nasimama kama mchungaji wa ukoo, mchungaji wa familia. Ninachokifanya, maombi yangu yote na padri namuingiza humo humo, kwa sababu swala la kuokoka sio langu, anayeokoa ni mwenyewe. Mimi kazi yangu ni kumuinua Yesu ndani ya familia. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, mimi na wewe tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Kwa wewe unatakiwa kusimama katika zamu yako pasipo kushiriki mambo ya kimila, kwa sababu wewe umeokolewa. Biblia inasema pana patano gani kati ya hekalu la Mungu na mizimu, kati ya hekalu la Mungu na sanamu, kati ya hekalu la Mungu na mizimu? Hakuna patano. Kwa wao wakichinja wale wao, lakini wewe usile. Sasa ni swala la mimi nikwambie, mtu ananiambia mchungaji, sasa mimi nakwambia kesho uamki. Sasa mimi yani uniambie kesho siamki, mimi nianze kufunga na kuomba kwa sababu umesema wewe? Mimi najua kesho nitaamka, kwa sababu uhai wangu haukufichwa kwako, umefichwa ndani ya Yesu. Makosa mlio nayo ni kumkuta mtu sasa baba yako, bibi yako amechinja mbuzi, anafanya uganga, na wewe unaanza kutetemeka, unafikiri na wewe umo. Wewe haumo. Ndio maana ya kuweka mpaka ule, umeshajitenga. Mizimu ya baba yako na mama yako haiwezi kukukamata. Ezekieli 18 mstari wa 20, roho itendayo dhambi ndiye itakayokufa, mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanae. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Je, mimi nafurahia kufa kwake mtu mwovu? Anasema rahasha, yule mtu mwovu na gairi, na iache njia yake mbaya. Katika kuacha njia yake mbaya, Mungu atamwokoa. Je, mtu mwenye haki akiacha haki yake akaenda kwenye maovu, Mungu ataikumbuka haki yake? Biblia inasema Mungu hatakumbuka hata mojawapo, utakuwa umeyafuta, utahesabika kama mlaaniwa. Kwa hiyo ambacho unatakiwa, simama katika zamu yako. Acha kugombana na watu, gombana na adui ambaye ni shetani. Wenzako hawajaelewa, nuru haijapambazuka kwao. Waombee waione nuru, waombee wamjue Yesu. Wewe shughulika na ya kwako, liitie jina la Bwana. Lakini tatizo la kanisa, hofu, mashaka. Akija paka hapa, watu mnaanza kukemea kwa jina la Yesu, paka tu, kumbe nyau. Kwa adui anatumia hofu. Wakimwaga mchanga kwenye bati usiku, unasema wamekuja. Unaingia mpaka kwenye chandarua, na chandarua natamani iwe na chini, uingie chini ya chini ya chandarua. Ukiwa hauna hofu, ukiwa hauna hofu unashinda. Kwa hiyo kushinda miungu Si kwa sababu haipo, ni kuhakikisha kwamba unatiisha mpaka itakapokubali kwamba Yesu ni Bwana. Swali lingine kama lipo,
Madhabahu kama alivyofundisha mchungaji zinaendana na channel, kwamba zinafuatiliana, na kwa sababu ni vitu channel,
zinaendana na nini? Channel. Okay, channel.
na kwa sababu ulisema kwamba zina mfumo na ule mfumo tayari ni namna ambavyo zinavyotenda kazi. Umekutana na mtu ambaye yuko katika mfumo kama huo wa kimadhabahu, na wewe unamwamini Mungu, umeokoka, lakini unamshauri kuziacha, bado hakubali kulingana na vile ambavyo ashaaminishwa. Je, mtu kama yule unaweza kumsaidia vipi tena kuhakikisha kwamba unamtoa katika mfumo kumrejesha katika njia kuu sahihi?
Ni kumwombea. Ni kumwombea.
Asante.
Ni kumwombea. Ni kumwombea basi. Kwani Nebukadnezar alikuwa ameokoka? Daniel alikuwa ameokoka? Lakini Daniel si alikuwa anakaa kwenye lango la Nebukadnezar. Ukisimama katika zamu yako na ukajua kwamba kinachomtumikisha mtu huyu si yeye, bali anatumikishwa na mfumo huu ambao unaita channel, wewe unashughulika na channel baada ya kushughulika na mtu. Shida yako wewe unashughulika na mtu kwamba kwa sababu hajaokoka hali chakula chako, kwa sababu hajaokoka umpi nguo, kwa sababu hajaokoka umlipii school fees, kwa sababu hajaokoka umpi matumizi, kwa sababu hajaokoka sio baba yako, sio mama yako. Wewe ndio wazimu uwe. Baba ni baba, mama ni mama. Ameokoka hajaokoka anaitwa baba. Sasa wewe mambo ya kumpa adhabu kwamba nikimtumia baba yangu hela atakunywa pombe, majungu hayo. Mpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigeregere. Kwa hiyo ukianza kushughulikia mtu ukaacha kushughulikia adui, unakosea. Na wengi tunagombana na watu kwa sababu hatumjui adui halisi. Kwa mimi napambana na wewe, wewe unapambana na mimi. Tungeshughulika na miroho inayotumikisha watu, tungekuwa mbali. Mpe Bwana Yesu makofi. Swali la mwisho, nataka tuombe. Usimame. Kila mmoja ushike sadaka zako, alafu tunakuja mbele kwa maombi. Ukae kwenye mstari, nitakuongoza maombi. Rudia maneno haya, sema: E Bwana Yesu, leo nimekuja mbele zako. Wewe ni Bwana, nami naikataa madhabahu ya familia, madhabahu za ukoo. We madhabahu uliyeshikilia maisha yangu, uliyeshikilia maisha yangu, uliyeshikilia familia yangu, leo nakukataa. We madhabahu, naweka mpaka kwa damu ya Yesu Kristo, naibomoa madhabahu ya ukoo wangu, ya kabila langu, ya familia yangu. We madhabahu, we madhabahu, we madhabahu, leo nakubomoa. Anza kubomoa, anza kubomoa kwa damu ya Yesu. Nabomoa madhabahu, rakasairabo, bomoa madhabahu, bomoa madhabahu ya kabila lako, ya ukoo wako, ya familia yako. Anza kubomoa, anza kubomoa kwa damu ya Yesu. Rakata karaba, rakata karaba, yandaraba saira, ondaraba kairabo, yandaraba kairabo, ondaraba kairabo, yakataka sairabo. Kila madhabahu tunaibomoa kwa moto. Indaraba karabo, tunaachilia damu kwenye marango, lango la kabila, lango la ukoo, lango la familia. Wewe uliyeshikiliwa, piga madhabahu zao, iambie madhabahu ya kabila lako, ya ukoo wako, ya familia yako. Wewe ni madhabahu leo na ukataa, anza kuzikataa, zitaje majina, kataa madhabahu, kataa madhabahu, taja majina ya kabila lako, taja jina la ukoo wako. Ukoo wako ni madhabahu, kabila lako ni madhabahu. Tunakamata madhabahu za makabila yote ndani ya Tanzania hii kwa damu ya Yesu Kristo. Kila madhabahu, madhabahu zao leo tunazibomoa, leo tunazibomoa, leo tunazibomoa, leo tunazibomoa hizo madhabahu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bomoa hiyo madhabahu kwa damu ya Yesu, bomoa hiyo madhabahu iliyokushikilia, iliyokushikilia katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Ninabomoa, ninabomoa madhabahu ya kabila la Waragwa, ya Wakieki, ninabomoa madhabahu ya Waarusha, nabomoa madhabahu ya Waasa, nabomoa madhabahu ya Wabarabaigi, Wabarabaigi, napiga madhabahu yao, nabomoa madhabahu ya Wambembe, Wabembe, Wabena, Wabende, Wabondei, Wabungu, Waburunge, Wachaga, Wadotoga, Wadhaisho, Wadigo, nabomoa madhabahu ya kila kabila. Kabila la Wadoe lina madhabahu yao, leo naibomoa. Piga madhabahu ya Wafipa, Madhabahu ya Wagogo, madhabahu ya Wagororwa, madhabahu ya Wagweno, madhabahu ya Waha, bomoa kwa damu Yesu. Na bomoa madhabahu ya Wazabe, na bomoa madhabahu ya Waangaza, Wahaya, Wahehe, Waikuzi, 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 Waikoma. Napiga sasa madhabahu ya Wamburu, inapigwa madhabahu ya Waisanzu, Wajiji, Wajita, Wakabwa, Wakaguru, Wakae, Wakami, Wakara, Wakerewe, Wakibimbo, Wakinga, Wakisansa, Wawakisi, Wakonongo. Napiga madhabahu zao, kila madhabahu ya kila kabila inapigwa sasa, inapigwa sasa. Madhabahu ya Wakuria, Wakuru, Wakutu inapigwa, Wakabaza, Wakwavi, Wakwaya, Wakwere, Wakwifa, Wariamba, Waruguru, Waruho, Wamasai, Wamachinga, Wangoma, Wamakonde, Wamakoa, Wamakwe, Wamarira, Wawambwe, Wamanda, Wamatengo, Wamatumbi, Wavia, Wambungwe, Wambunga, Waisoro, Wampoto, Wamwanga. Piga madhabahu zao za kila kabila zinapigwa. Napiga madhabahu ya kila kabila, Rawamwera, Wandari, Wandari, Wandamba, Wandeure, Wadendeure, Wangidengereko, Wamakonde, Wangasa, Wangindo, Wangoni, Wanguru, Wangurimi, Waniramba, Wanindi, Wanyakyusa, Wanyambo, Wanyamwanga, Wanyamwezi, Wanyanyembe, Wanyaturu, Wanyiha, Wapangwa, Wapare, Wapimbwe, Wapogoro, Warangi, Warangi. Piga madhabahu zao, Warungi, Warungu, Wara. Tunapiga hizo madhabahu, hizo madhabahu zao leo zinapigwa, leo zinapigwa. Hiyo madhabahu ya Warugwa, Wamarwa, Wasafa, Wasagara, Wasandwe, Wasango inapigwa, Washambaa inapigwa, Washubi inapigwa, Wasuba, Wasukuma, Wasumbwa, Waswahili, Watemi, Watongwe, Watumbatu, Wavidonda, Wavinza, Wamanda, Wawanji, Wawale, madhabahu zao piga madhabahu ya Wayaho, piga madhabahu ya Wazanaki, piga madhabahu ya Wazaramo, piga madhabahu ya Wazigura, piga madhabahu ya Wazinza, piga madhabahu ya Wazobia, piga madhabahu ya Wanita, piga madhabahu ya Waruri, piga madhabahu ya Wameri, Wameru, Wameru, piga madhabahu zao kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu iliyokamata kifua, iliyokamata mgongo, iliyokamata kizazi, iliyokamata tumbo, iliyokamata miguu, leo inapigwa. Inua mikono, kila madhabahu inapigwa sasa. Walishikilia maisha yako, walishikilia ndoa yako, walishikilia watoto wako, walishikilia cheo chao. Raka saidabo, kila madhabahu iliyokushikilia na choma moto hizo madhabahu, napiga vibuyu vyao waliokushikilia kwenye kabila lako, kwenye ukoo wako. Ramba tairabo, ramba tairabo, kila madhabahu inua mikono, inapigwa sasa, inapigwa sasa, inapigwa sasa. Anza kupiga, inapigwa sasa kwa moto waweza.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 3, na ibada ya pili ni kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote.
Ya elimu. Mlete mtoto wako shule ya St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.